Wema Isaac Sepetu ni mwanadada mrembo, ni mwanadada ambaye anajua nini anafanya kwenye game la Bongo Movie. Ni mwanadada ambaye kabadilisha maisha yake kwa sasa hivi, si mtu tena wa mitandaoni, bali maisha yake ameyafanya kuwa private, au sio? Yeah. Ni mwanadada ambaye kachenji sana, ni tofauti na yule Wema ambaye tulikuwa tunamfahamu toka hapo awali. Sasa hivi Wema Isaac Sepetu kawa ni mtu fulani hivi ambaye tunaweza tukasema kwamba ni mtu wa kujiheshimu sana, au sio? Yeah. Mwanadada huyu kwenye game la Bongo Movie ni wa zamani sana, wa kitambo hiko, enzi za kina Kanumba. Na sasa hivi mwanadada huyu bado kazi zake si nyingi sana, lakini bado anafanya uigizaji wa Bongo Movie. Sasa mwanadada huyu amekuwa ni kwa kipindi kirefu sana ambapo ameonekana akisumbuliwa na tatizo la kutopata mtoto. Na hii story leo imeweza kuibua mengi kwa sababu kuna watu wamejitokeza. Hebu twende kwanza. Unajua, kuna kipindi ambapo mwanadada Wema Isaac Sepetu alishawahi kueleza kwamba design kama kwenye kipindi ambapo yupo katika mahusiano na Kanumba alibahatika kupata mimba, au sio? Ya, alibahatika kupata ujauzito ambapo inasemekana kwamba ule ujauzito hakupenda kuzaa kwa kipindi kile. Kwa hiyo hakuwa na budi kuchomoa hiyo mimba. Na alidai kwamba kipindi amefanya hivyo ndo kipindi ambapo alikuwa katika ametoka tu kwenye Miss Tanzania. Kwa hiyo kuna maneno ambayo alikwepa, au sio? Ya maneno ya watu, si unajua tena kwamba umekuwa superstar sasa hivi tu amesha kujaza na vitu kama vile. Kwa hiyo aliamua kutoa, lakini maybe kuna sababu zake za msingi ambazo pia alikuwa nazo kwa sababu zilizopelekea mpaka akafanya hilo swala. Sasa anadai baada ya kutoa ile mimba ya Kanumba ndo tatizo lilipoanzia. Yaani anadai kwamba anahisi kwamba aliharibu mfumo wake wa uzazi, au sio? Ya. Kwa hiyo ile mimba ya Kanumba design kama ndo iliyosababisha mpaka leo hii Wema Isaac Sepetu ahangaike kutafuta mtoto lakini bila kupata mafanikio. Sasa mara nyingi anakuwa akieleza kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye interview kwamba anatamani sana kupata mtoto. Na kama na kumbukumbu vizuri, hivi juzi juzi ametoka kumwandikia rafiki yake Aunty Ezekiel ujumbe mrefu sana kwamba yule mtoto wake Aunty Ezekiel Kuki design kama kipindi anazaliwa, Wema Isaac Sepetu alimwambia kwamba Aunty Ezekiel, huyu mtoto ni wa kwetu wote. Umeona? Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao unaonekana Wema Isaac Sepetu ametoa maneno kutoka moyoni mwake kwamba Aunty Ezekiel Kuki ni mtoto wetu sote, si mtoto wako peke yako, wala si mtoto wako wewe na Mose Iyobo, bali ni mtoto wako Mose Iyobo pamoja na mimi. Na ni maneno ambayo Wema Isaac Sepetu aliweza kuiandika kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, au sio? Sasa watu wengi sana wakawa wameguswa na hilo swala, wa mara nyingi anakuwa anabeba mifugo tofauti tofauti, anabeba mbwa nini. Sasa watu wakasema kwamba hii hapa hivi inapelekea kwa mtu ambaye anatafuta mtoto au kwa mtu ambaye anawishi siku moja awe na mtoto, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu unakuta bado hajapata hiyo nafasi, unakuta mapenzi yake anaelekeza hata kwa wanyama, kwa sababu hana wa kumbeba, hana wa kumpa faraja, yani hana mtoto wa kwake ambaye atampa hayo mapenzi ambayo anayo moyoni mwake, au sio? Kwa hiyo kuna maneno mengi sana ambayo Wema Isaac Sepetu watu wanakuwa wanamdefine kutokana na maisha ambayo anaishi. Wakimwona amebeba mbwa wanasema kwamba da, mdada huyu one day tu Mungu ampatie mtoto na vitu kama vile. Yeye anatumaini, anasema kwamba mara nyingi amekuwa akihangaika kutafuta mtoto, lakini anatumaini kwamba nafasi yake, zamu yake ipo na yaja, iko njiani inakuja, au sio? Si mtu ambaye amekata tamaa, si mtu ambaye anafikiri kwamba eti ndo mwisho wangu mimi kupata, yani sitopata tena mtoto. Hapana. Yeye anaamini kwamba one day Mungu atafanya miujiza, atapata mtoto. Sasa leo ameweza kutokea mdada ambaye kaweza kusema kwamba yeye ameweza kufanyiwa interview, akaweza kusema kwamba yeye yupo tayari kumzalia Wema Isaac Sepetu mtoto. Kuna interview hivi ambayo Wema Isaac Sepetu alishawahi kuulizwa kwamba hivi akitokea mtu akataka akuzalie mtoto utakuwa tayari? Kwa sababu unajua kule nchi za wenzetu kuna penzi ile la Chris Brown pamoja na mpenzi wake, inasemekana kwamba wenyewe waga hawazai, yani wanatoa mbegu Baba anatoa mbegu, lakini pia mama anatoa yai, alafu anaenda kupandikiza kwa mwanamke mwingine. Unaona eh? Alafu mtoto anatoka. Lakini pia kuna kama wewe hauzai mtoto, basi unaenda kuomba mtu mwingine akuzalia mtoto, alafu unamlipa kiasi fulani cha pesa, alafu yule mtoto anakuwa ni wako kabisa, yani mnamalizana. Si kwamba anakupa mtoto alafu baadaye anarudi anasema oh, mtoto wangu huyu sijui nini. Yani hizo hazipo. Kwa hiyo Wema Isaac Sepetu walishawahi kumuuliza kwamba ikitokea mtu anataka kuzalia mtoto, au ulishawahi kujifikiria ufanye hilo swala kwamba utafute mtu aje akuzalie mtoto? Wema Isaac Sepetu alichokijibu akisema hapana, hajafikia huko. Yani anachoamini kwamba siku moja Mungu atambariki, atampatia mtoto. Ndicho anachoamini Wema Isaac Sepetu. Ni maneno ambayo Wema Isaac Sepetu alishawahi kuyaongea. Sasa kuna mwanamke ambaye kajitokeza akasema kwamba yeye yupo tayari amzalie Wema Isaac Sepetu mtoto. Na hii imetokana baada ya huyu mwanamke kumwona Wema Isaac Sepetu anahangaika. Wema Isaac Sepetu anateseka. Anaonekana anataka mtoto, lakini nafasi ya kupata mtoto ndo bado haijapatikana. Kwa hiyo amesema kwamba yeye yupo tayari. Watu wengi wakazua mijadala kule kwenye ukurasa wa Instagram kwamba je, yupo tayari serious au tu anataka mzalie Wema alafu Wema amlee yule mtoto, mwisho wa siku yule mama tena amwijie mtoto wake, ah bana, mimi nilikuzalia mtoto, huyu ni mtoto wangu, si vitu kama vile. Kwa sababu unapoingia mkataba au unapotaka kumfanyia kitu kama hicho mwanamke mwenzio, basi hakikisha kwamba hurudi nyuma tena. Yaani yule mtoto ndo umempatia yeye kabisa moja kwa moja. Nyie tu mtabaki kama labda marafiki, lakini hautakuwa na undugu na yule mtoto. Ijapokuwa kuna undugu, lakini inafanywa kama siri, au sio? Wema Isaac Sepetu kwa sasa hivi ana mchumba wake ambaye ni Danzak, na anadai kwamba yule mwanaume tayari kashakamilisha process zote za mwanzo kwenye swala zima la kuoa mahali, lakini pia kujitambulisha kwa wazazi. Danzak kashafanya hivyo vyote. Sasa watu wakasema kwamba je, Danzak naye atakuwa tayari kumchukua yule mtoto, kwa sababu Wema Isaac Sepetu anavyoonekana anataka mtoto. Anataka mtoto. Na mwanamke huyu kajitokeza. Sasa bado Wema Isaac Sepetu inavyoonekana hajajibu kuhusiana na hilo swala ambalo kwa sasa hivi watu wanaliongelea sana kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kuna mwanamke ambaye kajitokeza anataka kumpatia Wema Isaac Sepetu mtoto. Wema hajasema chochote kile, umeona eh? Na Danzak hajasema chochote kile kwa sababu hawa ni wachumba. Na kama ni wachumba alafu kuna mwanamke kajitokeza, basi inabidi wenyewe wakae, washauriane, wajue wanafanya nini, alafu then waje na majibu kwamba yes, tupo tayari tuzalie mtoto na vitu kama vile. Ya. Kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanaonekana kutaharuki. Ni mwanamke ambaye unajua kufanya jambo kama lile, ni mwanamke ambaye anaonekana ni wa tofauti. Unajua eh? Ni mwanamke ambaye anaonekana huyu ni mwanamke gani? Yani kajitolea kumzalia mtu, yani hataki mtoto. Yani unajua ni mapenzi ya dhati ambayo mwanamke huyu kayaonesha. Ijapokuwa kuna wengine wanaweza wakachukulia easy, kuna wengine wanaweza wakachukulia tu simple, lakini ni mapenzi ya dhati sana ambayo kayaonesha. Kumzalia mwanamke mwenzio mtoto si kitu cha lele mama. Kwa hiyo yeye kajitolea kwa kusema kwamba amemwona Wema Isaac Sepetu ameteseka kwa muda mrefu, kwa hiyo akaona si kitu amsaidia kwa hilo. Shusha komenti yako, nini maoni yako kuhusiana na huyu mwanamke ambaye kajitolea kumzalia Wema Isaac Sepetu? Nini unamshauri Wema? Akubaliane na hilo swala au akatae? Shusha maoni yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.